Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda ash-shakirina li ni'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika darsa yetu ya tafsir, tukiendelea na silsila ya kufasiri juzu amma ambayo ni juzu ya mwisho katika Al-Qur'an Al-Karim, na tukiwa tumefasiri katika darsa lililopita Suratu Tin. Leo biidhnillah katika darsa yetu tutakuwa na moja katika sura adhimu, na sura za Qur'ani zote ni adhimu kama tunavyosema daima. Sura yenyewe ni sura ambayo kwamba yajulikana kama Suratul Inshirah ama Suratul Sharh ama Surat Alam Nashrah. Ina majina matatu kama ilivyokuja katika vitabu vya tafsir. Ukirudi katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari ameita Surat Alam Nashrah. Ukirudi katika Jami' ya al-Imam at-Tirmidhi ameita hivyo hivyo. Lakini katika baadhi ya vitabu vingine utaona imeitwa Surat Al-Inshirah na kwingine imeitwa Surat Ash-Sharh. Sura kama hii, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, inakaribia kuwa kuna itifaki kati ya maulama kuwa sura hii ni makia, imeteremka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura Makka, isipokuwa kauli ambayo kwamba ni shadh, nayo ni kauli ya Al-Qasimi akisema imeteremka Madina. Lakini karibia wote katika maulama wamesema sura kama hii imeteremka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Sura kama hii ina aya 8, na katika mpangilio wa kuteremka suwar za Al-Qur'an Al-Karim imeteremka sura nambari 12 baada ya Surat Ad-Duha na kabla ya Suratul Asr. Wapo baadhi katika wema waliotangulia waliokuwa wakiona kuwa Suratu Sharh ama Suratul Inshirah ama Surat Alam Nashrah ni sehemu katika Surat Ad-Duha, na kuwa hizi sura mbili ni sura moja. Na katika walokuwa na mtazamo huo ni al-Imam Tawus na vile vile al-Khalifa ar-Rashida Umar ibn Abdul Aziz, walikuwa wakiitakidi kuwa hizi sura mbili ni sura moja, na bali walikuwa wakizisoma katika swala bila ya fasl, bila ya kuzitenganisha kwa bismillahir rahmanir rahim, wakizishikanisha kama sura moja. Suratu Al-Inshirah ama Suratu Sharh ina mafungamano makubwa na sura iliyokuwa kabla yake na sura iliyokuwa baada yake. Ukiangalia katika darsa iliyopita tulizungumzia Suratu Tin, na biidhnillah katika darsa litakalokuja tutakuja kuzungumzia Suratu Dhuha. Kwa hivyo hizi sura tatu ambazo kwamba zimefatana katika mpangilio wa Al-Qur'an Al-Karim katika kuandikwa, Suratu Dhuha utapata inazungumzia zama, lakini na vile vile inamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama ukija ukiangalia Surat Ash-Sharh utaona inazungumzia shakhsia, personality ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam na maisha yake. Ukiangalia Suratu Tin utapata inazungumzia mji ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa ndani yake na kukulia ndani yake, wa hadha albaladi alamin. Kwa hivyo zote sura tatu hizi zinamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo zina mafungamano sura zote hizi tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura kama hii baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak, hatukukunjulia kifua chako. Na hapa khitabu inaelekezwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anayehutubiwa na kuzungumziwa hapa ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alam nashrah laka sadrak, hatukukikunjua kifua chako. Anamwambia maneno haya baada ya surati Dhuha kuzungumzia alam yajidka yatiman, hivi hakukupata wewe ukiwa ni yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na babake akiwa bado hajazaliwa, yupo katika tumbo la mamake. Alifiliwa na mamake akiwa ni mdogo, na kama tunavyojua hali ya yatima, anapofiliwa na mzazi wake anakuwa na dhiki anayohisi katika kifua chake, kwa sababu ngome yake ambayo kwamba ni yenye kumsaidia na kumnusuru imeondoka, anapatwa na dhiki katika kifua chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia alam nashrah laka sadrak, hatukukikunjua kifua chako, hatukukukunjulia kifua chako ukaondokewa na ile dhiki ambayo kwamba inawapata mayatima. Akawataishi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, bila ya kumhitajia yoyote wala kumnyoshea mkono yoyote. Akiwa mdogo analelewa na babu yake Abdul Muttalib, anafariki babu yake, analelewa na ammi yake Abu Talib. Anakuja baadaye anamuoa Sayyidatuna Khadija Al-Kubra radhiyallahu anha, ambaye kwamba ndiyo tajiri mkubwa wa kike katika mji wa Makka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampangilia katika maisha yake kutoka udogoni kuwa ni mwenye kujitosheleza na kuwa hata kuwa mwenye kumnyoshea mkono yoyote. Alam nashrah laka sadrak, hatukukikunjua kifua chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametaja kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na hii ikijulisha jambo, inajulisha utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa Mola wake, na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja Rasulullah katika Al-Qur'an Al-Karim, bali anataja mpaka viungo vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 2672 katika aya 1072 anatajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na katika kutajwa mtume hakutajwa jina tu, bali mpaka viungo vya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, namna vilivyokuwa na sharaf na utukufu vimetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Ndio naona hapa Mwenyezi Mungu anatuambia alam nashrah laka sadrak, akataja sadr, akataja kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vile vile katika viungo ambavyo kwamba vimetajwa na Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim ni dhahr, mgongo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika sura hii hii hapo mbele tutakuja kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia alladhi anqadha dhahrak, yule ambaye kwamba amekuondolea uzito katika mgongo wako, ama amekuondolea uzito ambao kwamba ulikuwa utavunja mgongo wako. Kwa hivyo dhahr Rasulillah, kifua ama mgongo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile ukatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii. Lakini ukisoma katika suwar zingine na aya zingine utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja viungo vingine vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Utaona mkono wake Mtume sallallahu alayhi wasallam umetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, wama takhutuhu biyaminik, kile unachokiandika kwa mkono wako. Mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukatajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Qad nara taqalluba wajhika fi sama, tunaona namna gani unavyogeuza uso wako katika mbingu. Wajhu Rasulillah, uso wa Mtume vile vile ukatajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Sikio la Mtume sallallahu alaihi wasallam pia limetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Makureshi walipomwita Mtume kuwa ni udhun, Mwenyezi Mungu akasema kul udhun khairin lakum, sikio ni bora kwenu nyinyi. Kwa hivyo sikio la Bwana Mtume vile vile sallallahu alayhi wasallama likatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini vile vile Ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama umetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, na vile vile moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu atuambia nazalahu ala qalbik, ameteremsha hii Qur'ani katika moyo wako. Kwa hivyo katajwa moyo, katajwa ulimi, katajwa masikio, kukatajwa mgongo, kukatajwa kifua, kukatajwa uso, viungo mbalimbali vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuonesha utukufu wa kiumbe kama hichi Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ambaye kwamba ni mtukufu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Anapokea al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akisema, akhbarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ama qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameniambia mimi, qala li Jibril alayhi salam, kwa Jibril amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad, nimegeuka pande za mashariki ya ardhi, nimezunguka mashariki na magharibi ya ardhi, sijapata ambaye kwamba ni bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alam nashrah laka sadrak. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtajie mtume wake neema kama hii aliyompa, ambayo kwamba ni inshirahu sadr, neema ya kukunjuliwa kifua? Kwa sababu ni neema adhimu, ni neema kubwa ambayo kwamba bila hiyo hutaweza kuhimili kifua, ili kiweze kuhimili uzito, ili kiweze kuhimili hamu ya umma, ili kiweze kuhimili hamu ya dawa, lazima kiwe ni kifua kipana. Na ndio naona imekuja katika vitabu vya siyar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kifua chake, si mara moja wala mara mbili, bali mara tatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alipasuliwa kifua chake. Na si kama vile wanavyofahamu baadhi kwa kifua cha Mtume kilipasuliwa kwa ajili ya kutolewa uchafu. La, kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallama hakibebi uchafu. Wama akhraja al-amlaku min qalbihi adha walakin zaduhu tuhran ala tuhri. Malaika walipompasua Mtume sallallahu alayhi wasallam kifua hawakutoa uchafu katika kifua chake, bali walichokitoa ni ile nasib ama fungu la rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sheitani. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza ewe Mtume isipokuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Walalamuna ma siwa Allah, na alamuna ni wale ambao kwamba yani kisokuwa Mwenyezi Mungu chochote kinaingia katika alamin, na sheitani vile vile Ibilisi anaingia hapa. Kwa hivyo ili rahma ya Mtume isimsibu, isimpate Ibilisi, ili rahma ya Mtume isimpate sheitani, ndipo ikaja ikatolewa lile fungu, likatolewa fungu la sheitani katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala hakujatolewa uchafu. Moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndo moyo mkubwa zaidi na ndo moyo mtukufu zaidi na ndo moyo ambao kwamba unamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana, hakika yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi kushinda nyote nyie, na vile vile ambaye kwamba anamtambua Mwenyezi Mungu zaidi kushinda nyote ni mimi. Hivi ndivyo alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hivyo alam nashrah laka sadrak, baadhi ya mufassirin wanasema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria tokeo la kupasuliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kifua chake, kikapanuliwa, kikakunjuliwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ili kiweze kubeba mazito, kwa sababu katika vitu ambavyo kwamba vilibebwa na kifua cha Mtume ni Al-Qur'an Al-Karim. Kuteremshwa Qur'ani si jambo dogo ndugu zangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, lau Qur'ani ingeteremshwa kwa jabali, ungeliona namna gani ile jabali lingevunjika vunjika. Jabali pamoja na uzito wake, jabali pamoja na ugumu wake, pamoja na maumbile yanayojulikana kwa jabali, lakini lau lingeteremshiwa Qur'ani, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani hiyo hiyo ilipoteremka katika kifua cha Mtume, nazalahu ala qalbik, Mwenyezi Mungu atuambia ameteremsha kwa moyo wako. Na vile vile katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kuwa ni qaulan thaqila, ni kauli ambayo kwamba ni nzito hii Al-Qur'an Al-Karim. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa hivyo pamoja na uzito wote wa Al-Qur'an Al-Karim, kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kikaweza kuibeba ile Al-Qur'an Al-Karim, ndo sisi tuweze kuichukua kutoka kwake, kwa sababu ingeteremka kwetu moja kwa moja pengine ingetumaliza, tusingeweza kuhimili kama vile jabali lisingeweza kuhimili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kama adapta ambaye kwamba atapokea uzito wote ule kisha atufikishie sisi kwa njia ambayo kwamba itakuwa ni nyepesi. Alam nashrah laka sadrak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, hatukukikunjua kifua chako. Naam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahitajia hilo, kwa sababu yoyote anaingia katika majali ya da'wa, bila shaka atasemwa, atatolewa maneno, ataonyeshwa kila sampuli ya maudhi. Kwa hivyo ili aweze kuendelea katika njia kama ile, ahitajia subira hali ya juu, ahitajia kifua ambacho kwamba ni kipana kitakachoweza kubeba. Mtume sallallahu alaihi wasallama sio kuwa alikuwa hapatwi na kitu, alikuwa anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria katika Al-Qur'an Al-Karim, walaqad na'lamu annahu yadhiqu sadruka bima yaqulun, hakika sisi tunajua kuwa kifua chako kinapatwa na dhiki kwa yale wanaoyasema, yanayosemwa si machache. Na ndio maana Sayyiduna Musa alayhi salam alipotumwa kwa Firauni, na anamjua Firauni kwa sababu amekulia katika nyumba yake, alipotumilizwa na Mwenyezi Mungu kwa Firauni, kitu cha kwanza alichomuomba alimwambia Rabbi shrah li sadri, ya Rabbi nikunjulie kifua changu, kwa sababu anajua kuwa Firauni si mtu mwepesi, nahitaji kifua ambacho kwamba ni kipana ili niweze kuamiliana naye. Na ndio maana imekuja katika baadhi ya hadithi, Sayyiduna Musa alayhi salam alimuomba Mola wake akamwambia, kufa anni alsinata bani Israil, ya Rabbi nitosheleze mimi na ndimi za Banu Israil, wazuie ndimi zao wasiniseme ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, lam attakhidh dhalika li nafsi, mimi mwenyewe sijajipa hilo, mimi nasemwa, watu wananizulia kila sampuli ya maneno, sikujipa hilo, na wewe Musa huwezi kulipata. Kwa hivyo alipojua hatolipata hilo, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkunjulie kifua chake ili aweze kuhimili katika njia hii nzito ambayo kwamba wako ndani yake mitume katika kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali na kila ambaye kwamba anafanya kazi ya mitume, kila ambaye kwamba ni mrithi katika warithi wa mitume salawatu rabbi wa salamuhu alayhim, wanatakikana wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomuomba Sayyiduna Musa alayhi salam, wamuombe Mwenyezi Mungu awakunjulie vifua vyao, kwa sababu si kazi ndogo. Ndio namuona Sayyiduna Luqman, moja katika wale ambao kwamba ni wenye hikma waliozungumziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, anamwambia mwanawe, ya bunayya aqimis salah, ewe mwanangu simamisha swala, wa'mur bil ma'rufi, na uamrishe mema, wanha 'anil munkar, na ukataze maovu. Kisha anamwambia nini? Wasbir ala ma asabak, na uwe na subira kwa yale ambayo kwamba yatakufikia. Kana kwamba Sayyiduna Luqman amwambia mwanawe kuwa jua kwa yule ambaye kwamba anaamrisha mema na anakataza maovu, anayefanya kazi ya da'wa, atapatwa na mingi ambayo kwamba atasemwa. Kwa hivyo wasbir ala ma asabak, subiri kwa kile ambacho kwamba kitakufikia, yani uvumilie na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku kifua kipana ambacho kwamba kitaweza kuhimili. Alam nashrah laka sadrak. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa somo lingine ambalo kwamba adhimu tunalipata katika aya kama hii ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mtume wake akampa jambo ambalo kwamba bado hajaliomba. Tofauti na kule katika aya nyingine tumemwona Sayyiduna Musa alayhi salam anamuomba Mola wake, anamwambia Rabbi shrah li sadri, ya Rabbi nikunjulie kifua changu. Sayyiduna Musa anaomba na Mtume sallallahu alayhi wasallam anapewa bila kuomba, bila istishrafu nafsi. Alam nashrah laka sadrak, anaomba hatukukukunjua kifua chako. Na si katika hilo peke yake, Sayyidina Musa amwambia wayassir li amri, ya Rabbi nifanyie wepesi jambo langu hili. Na huku mtume anapewa bila kuomba, anaambiwa wanuyasiruka lilyusra, na tunakuelekeza katika wepesi. Sayyidina Musa anaomba vile vile, anamwambia Mwenyezi Mungu wahlul uqdatan min lisani, Yafqahu qawli, ya Rabbi niondolee huu uzito ambao kwamba upo katika ulimi wangu ili wafahamu maneno yangu. Na mtumi anapewa bila kuomba, anaomba innama yassarnahu bilisanik, hakika sisi tumeifanya hiyo Qur'ani kuwa nyepesi kwa ulimi wako, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Musa anaomba, Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo hayo hayo anapewa bila kuomba. Ukija kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, utaona anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Rabbi niepushe mimi na watoto wangu tusiabudu masanamu. Jambo hilo hilo aliliomba Sayyiduna Ibrahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa bila kuomba, anaomba innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuondoa uchafu kwenu nyinyi Ahlul Bait. Kwa hivyo mitumi wanaomba na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa bila kuomba. Hii ni dalili tosha ya kuonesha kuwa yeye ni mbora wao sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alam nashrah laka sadrak, je, hatukukukinjua kifua chako? Kwa hivyo katika neema adhimu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamneemesha nazo mja wake ni kumkunjulia kifua chake, kifua kile kikapata utulivu. Na ndio leo tunaona watu namna wanavyotaabika katika mental health, na tulizungumzia hayo katika Yaumul Jumaa, katika kilima cha Ijumaa, namna gani watu wana haja ama wanahitajia mental health. Yote hiyo inapatikana kwa inshirahu sadr, kwa kifua kukunjuliwa. Kwa hivyo tutatakana tumuombe kwa wingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala avikunjue vifua vyetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea katika Al-Qur'an Al-Karim katika sura hii, Suratu Sharh, baada ya kusema alam nashrah laka sadrak, akasema wa wada'na anka wizrak, na tukakuondolea wizr, ni himl, ni thiqal, uzito ambao kwamba ni mzigo ambao kwamba ulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hamu aliyokuwa nayo kwa ule umma wake ama kwa jamii yake, akiwaona wanaabudu masanamu, akiwaona wanafanya kila sampuli ya shirki na kila sampuli ya uchafu, ikawa ni uzito ule uko kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, atamani auondoe, lakini hajui aanzie wapi, auondoe vipi. Ndipo pale akiona dawa ni kuondoka katika jamii kama ile na kuenda kando kwenda kufanya ibada. Ndipo pale tunaambiwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha katika kitabu Bad'il Wahyi katika sahihi ya Imam al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Gharu Hira akifanya ibada kule, akimwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akimuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala amwelekeze njia ya sawa, kutokamana na uzito aliokuwa ameubeba Rasulullah na mzigo ambao kwamba ameubeba kutokamana na hamu ile aliyoibeba ya umma wake na kutaka waongoke. Kama anavyosema Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lahu himamun la muntaha likibariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ana himma, himma kama zile ni kubwa, hazina mwisho ukubwa wake, lakini ile ndogo kabisa katika himma alizobeba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndogo kabisa, ajallu min ad-dahri, ni kubwa kuliko ulimwengu. Sasa ikiwa ndogo ni kubwa kuliko ulimwengu, vipi kubwa itakuwa ni kiasi gani? Hivi ndipo alipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amebeba hamu, ndipo pale mpaka akatokwa na mvi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, imenitoa mvi mimi Hud na ndugu zake. Nini kilichomtoa mvi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika Surat Hud? Kama wanavyotuambia maulama, ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaeleza katika Surat Hud namna walivyoadhibiwa wale kaumu waliokuwa kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaogopa na wasije wakaadhibiwa kaumu yake, akaogopa kama asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa ila Quraishin akhahum Muhammada, kama alivyosema wa ila Thamuda akhahum Saliha, wa ila ziko nyingi katika Surat Hud. Akaogopa asije ikapatikana wa ila Quraish, kwa Makureshi tumemtumiliza ndugu yao Muhammad, wakamkana, tukawateremshia adhabu fulani, kwa hamu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu amemwambia fala'allaka bakhi'un nafsaka, yani utajiangamiza wewe nafsi yako ili wapate kuamini. Hamu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yangu mimi na wewe ummati wake. Amwambia wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, na Tukakuondolea ule mzigo ambao kwamba ulikuwa umeubeba katika mgongo wako, ambao kwamba ulikuwa unakaribia, alladhi anqadha dhahrak, unakaribia kuvunja mgongo wako, ulikuwa unakaribia kumwangamiza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, unakaribia kumaliza kutokamana na hamu aliyoibeba. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akamkunjulia kwa kumuonesha Uislamu, afaman sharaha sadrahu lilislam, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakikunjua kifua chake kwa Uislamu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akapewa inshirahu sadri, akapewa Uislamu, akaja akawaongoza ummati wake. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia warafa'na laka dhikrak, warafa'na laka dhikrak, na tukakiinua ama tukainua utajo wako. Utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukainuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuinua utajo wa Mtume? Ni kwa sababu wale Makureshi walikuwa wakimwona ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu, amezungukwa na madhaifu, hana utajo wowote wala hatakuwa na utajo, bali alipofariki mtoto wake wa kiume wa mwisho wakasema butira Muhammad, Muhammad kwisha, utajo wake ushakatika, kwa sababu katika fikra zao kama wanavyosema banuna banu abnaina wa banu banatina banu rijali abaidi, watoto zetu ama watoto wetu ni watoto wa watoto wetu wa kiume, ama watoto wa banati zetu, watoto wa watoto wetu wa kike, baba zao ni wakando, hawa hawanasibishwi na sisi. Kwa hivyo wakajua maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wa kiume wamefariki, kwisha hana tena utajo. Akamwambia butira Muhammad, utajo wake ushakatika. Na kama tulivyoashiria tulipofasiri Suratul Kauthar, akasema inna shani'aka huwal abtar. Mwenyezi Mungu akawajibu akamwambia yule ambaye kwamba anakuchukia wewe Muhammad ndio utajo wake utakatika, ama wewe Muhammad warafa'na laka dhikrak, tukakuinua utajo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuliwa utajo wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ukaona hawezi kuingia mtu katika Uislamu bila kutaja jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na hata kama ataleta shahada ya kwanza peke yake, asilete hii shahada ya pili, bado hajaingia katika Uislamu. Kwa hivyo ikawa hakuna yeyote anayeweza kuingia katika dini bila kutaja jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa swala ambazo kwamba tunaziswali swala tano kwa siku za faradhi, mbali na zile za sunna, haitimii ile swala mpaka utaje jina la Mtume ndani ya sala. Ikawa adhana na iqama, mwadhini kila unapoadhiniwa katika huu ulimwengu, katika kila kona, lazima anatajwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika adhana, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na katika iqama vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuinua utajo wake. Na utajo kama huu haukuinuliwa hapa katika ardhi, bali umeinuliwa vile vile mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika mtumi na hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na idadi yao iliyokuwa kubwa sana, wote wanamswalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanalitaja jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, limeinuliwa, warafa'na laka dhikrak. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndo alioanza kumswalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, kisha ndio wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauinua utajo wake, tena si hapa tu duniani bali hata akhira, utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utakuwa mkubwa. Nani atakayebeba al-liwaul mahmud? Nani atakayekuwa na ash-shafa'atul kubra? Shafaa kubwa itakuwa ni Mtume, bendera itakuwa ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yeye ndo atakuwa mwenye kuzungumza siku ambayo kwamba mpaka mitume watakuwa hawezi kuzungumza, kama alivyosema mwenyewe, wa ana khatibuhum idha ansatu, asema mimi ndo nitakuwa khatibu wa mitume pindi watakaponyamaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo atakayetangulizwa katika kila kitu, asema ana awwalu shafi'in wa awwalu mushafa, siku ya kiyama mimi ndio wa kwanza nitakayeomba shufaa, lakini na vile vile ndio wa kwanza atakayekubaliwa shufaa yake, kwa sababu unaweza kuiomba kwanza lakini ikachelewa kutakabaliwa. Kwa hivyo mimi ni wa kwanza kuiomba, lakini vile vile ni wa kwanza kutakabaliwa.
Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyama, mimi ndio wa kwanza ambaye kwamba ardhi itampasukia siku ya Kiyama. Yani wa kwanza atakayetoka katika ardhi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Asema fa akunu ana wa ummati awwala man yujiz, asema mimi na ummati wangu tutakuwa ndio wa kwanza kuvuka katika sirat, wa kwanza. Kwa hivyo ukiangalia awaliyat hizi za mwanzo mwanzo alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, yaonesha tu namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuinua utajo wake mpaka katika kuingia katika pepo. Asema ati babal janna, nitakuja katika mlango wa pepo, fa astaftih, nitabisha, fayaqulu man, yule malaika atasema nani ambaye kwamba yuko katika mlango anaibisha? Fa aqulu ana Muhammad, asema nitasema ni mimi Muhammad. Yule malaika asema bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, na apa kwako kuwa nimeamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako wewe Muhammad, wewe ndio utakuwa kwanza kuingia katika pepo. Sasa ukiangalia wa kwanza kuingia katika pepo, wa kwanza ambaye kwamba atafufuliwa, wa kwanza ambaye kwamba atatoka katika ardhi, wa kwanza ambaye kwamba atavuka katika sirat, wa kwanza atakayeomba shufaa, wa kwanza atakayetakabaliwa, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, zote hizi zinaonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinua utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikrak, na tukainua utajo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kukutuambia fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja hayo mara mbili, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kuna mwingine aweza kudhania ni kurudiwa huku, lakini sio kurudiwa, sio takrar. Fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi, yani uzito afwan. Fa inna ma'al usri yusra, baadhi ya maulama wanasema uzito uliozungumziwa kwanza katika aya ya kwanza ni uzito wa kidunia, unakuja na wepesi. Wasema inna ma'al usri yusra, ama uzito wa pili uliozungumziwa katika aya ya pili ni uzito wa akhira. Hii ni moja katika tafsiri. Wengine katika maulama wakasema usr imekuja mara mbili lakini bila alif na lam. Ama yusr, afwan, inna ma'al usri, usri imekuja kwa alif na lam, ama yusr imekuja bila alif na lam. Na ilivyozoeleka katika lugha ya Kiarabu, kunapotajwa jambo kisha likarudiwa jambo lile kwa alif na lam, huwa inakusudiwa yule yule wa kwanza. Kwa hivyo usr ama uzito ni ule ule mmoja, ule ule uliopatikana katika aya ya kwanza, uzito ni huo huo uliopatikana katika aya ya pili, isipokuwa wepesi upo mara mbili. Ndipo pale ikaja katika hadithi, walan yaghliba usrun yusraini, uzito mmoja hautashinda wepesi mara mbili. Kwa hivyo ikiwa utapata uzito wote katika maisha yako, ujue kuna wepesi ambao kwamba ni mara mbili ya uzito ule utakuja kuupata. Wahitajia subra tu ili ufike wakati wake. Na uzito upo mwingi, na hasa katika kipindi ambacho kwamba tuishi ndani yake, kila sampuli ya uzito. Maanake pengine mtu anadaiwa deni ni uzito. Fa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, Mwenyezi Mungu ameliita deni kwa ni usra, akaliita kwa jina la uzito. Lakini vile vile katika uzito ni kupata uwezo wa kufanya kitu. Unaona katika jaishul usra, saatul usra, Mwenyezi Mungu ameliita jeshi ambalo kwamba lilikuwa linakwenda katika ghazwa Tabuk, alipojitolea Sayyiduna Uthman, watu hawana uwezo, hawezi kupata vipando na kupata zadi ambayo kwamba itawapeleka katika vita kama vile. Sayyidina Uthman akajitolea mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa wisama, akampa shahada, akasema ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm, hakuna chochote kitakachomdhuru Uthmani baada hili alolifanya leo, baada hili jambo ambalo kwamba ni kubwa amelifanya leo. Kwa hivyo kukosa kazi ambalo kwamba limeenea kwa wingi katika zama zetu ni usra, ni uzito. Vile vile kuchelewa kupata mtoto ni usra.
Vile vile kuchelewa kupata mshirika wako wa maisha, kuna wa kiume wanahitajia wake, kuna wake ambao kwamba wanahitajia wa kiume, umechelewa pengine kuingia katika maisha ya ndoa, ni usri. Vile vile una deni, ni usri. Usri zipo nyingi ama uzito upo wingi, lakini utakana uwe na yakini kuwa ishtaddi ya azmatu tanfariji, kila uzito unapozidi basi ile faraja nayo imekaribia kupatikana. Hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki ni faraja, kama wanavyosema wahenga. Hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki itakuja ni faraja. Na ile dhiki ambayo kwamba uko ndani yake, kumbuka ulikuwa na yusr kabla yake, ulikuwa katika wepesi kabla yake, kisha ikaja dhiki na itafata baada yake wepesi. Yani wepesi upo mara mbili. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Na dini ya Kiislamu ni dini ya yusra, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatakia wepesi wala hawatakii uzito. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomtuma Sayyiduna Muadh ibn Jabal pamoja na Abu Musa kwenda pande za Yaman, akawaambia yassira wala tuassira wabashira wala tunafira. Aambia yassira, fanyeni wepesi, wala tuasira, wala msifanye uzito, fanyeni watu wepesi. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya yusra. Yani hata wewe mtu akija kwako kukuuliza masala ya kidini, basi mtafutie fatwa ama kauli ambayo kwamba itakuwa ni nyepesi, ili ipate kumvutia katika dini, isiwe itakuwa ni jambo ambalo kwamba lenye uzito litazidi kumweka mbali na dini. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia aya mbili za mwisho, fa idha faraghta fansab, kwa kusema fa idha faraghta fansab, ukimaliza nyoka, sio nyoka yule nyama, la pata istiqama ndani yake. Yani ukimaliza kufanya ibada, baadhi ya maulama wasema maana yake ni ukimaliza kufanya ibada anza kufanya nyingine. Ibada haina msimu, hakuna ile nitaabudu Ramadhani kisha nikae nitulize mpaka Ramadhani ijayo, la. Fa idha faraghta fansab, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikujie yaqini. Yaqini maulama wasema ni maut, yani mwabudu Mola wako mpaka lahdha, mpaka dakika ya mwisho kukata roho, wewe utamwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Kwa hivyo fa idha faraghta fansab, ukimaliza ibada anza majuhudi ya kuanza ibada nyingine. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako uwe unahitajia msaada ama umtake yeye na kumshughulikia yeye. Baadhi ya maulama akiwemo Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema fa idha faraghta, yani ukimaliza ibada ya swala ya faradhi, fansab, nyosha mikono yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala, yani ulete dua baada ya swala. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na ndivyo alivyofundisha sahaba wake Muadh, akamwambia ulete dubura kulli salatin, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na ndio maana kauli ya jamhuri ya fukaha wakiwepo Malikia na Shafiia na kauli ya wingi katika Ahnaf, madhehebu ya Imam Malik, madhehebu ya Imam Abu Hanifa, madhehebu ya Imam Shafi, wakasema kwa istihbab kuwa ni sunna mtu kuleta dua baada ya swala, kwa sababu hakuna wakati mtukufu ambao kwamba kunatakabaliwa dua kwa wepesi na haraka kama wakati kama ule, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipoulizwa ayu duai asma, ni dua ipi ambayo kwamba ni yenye kutakabaliwa na kusikika kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja nyakati mbili, akasema dubura salawati almaktuba, baada ya swala za faradhi, wa jawfa al-layli al-akhir, na usiku wa mwisho, usiku wa manane. Taka kutakabaliwa dua, omba baada ya swala. Wataka kutakabaliwa dua, omba katika usiku wa manane, usiku wa mwisho, ikiwa watu wamelala, Mwenyezi Mungu ananadi, yuko mwenye kuomba nimtakabalie. Wakati ule muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakutakabalia dua yako. Fa idha faraghta fansab, ukimaliza kuswali Nyosha mikono yako umuombe Mola wako, ila rabbika farghab, umuombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mahitaji yako, na kila mmoja ana mahitaji. Na hapa pia tunapata dalili ya kuwa mtu anapomuomba Mola wake atakana amnyoshee mkono wake, na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud, al-Imam Abu Daud, kutoka kwa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, asema inna Allaha hayyun karimun yastahi idha rafa'a al-'abdu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran khaibataini. Asema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa haya na ni mkarimu mno, anaona haya pindi mja wake anapomuinulia mikono yake kumwomba airudishe sufuri, airudishe bila chochote. Mwenyezi Mungu anaona haya anapoinuliwa mikono na mja wake. Kwa hivyo inua mikono yako muombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna kuinua mikono wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ametaja al-Imam Suyuti katika kitabu chake Fadlul Wi'a an ahadithi raf'i al-yadaini fi du'a, hadithi 100 zinazozungumzia kuinua mikono wakati wa dua. Yani hadithi ambazo kwamba zinazungumzia kuinua mikono wakati wa dua zimefika daraja ya tawatur. Hadithi 100 katika kuinua mikono wakati wa dua, na ile ambayo kwamba imejumuisha kuinua mikono katika dua tena baada ya swala, ametaja vile vile al-Imam As-Suyuti katika Fadlul Wi'a hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Abi Shayba katika musannaf yake kutoka kwa Al-Aswad Al-Amiri, akipokea kwa babake asema sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama falamma sallama inharafa wa rafa'a yadayhi wa da'a. Asema nimeswali na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na pindi alipopiga salamu, alipomaliza swala, inharafa, aligeuka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wa rafa'a yadayhi, akainua mikono yake, wadaa, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fa idha faraghta, ukimaliza ibada yako ya swala, fansab, inua mikono yako, inyoshe mikono yako, umuombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa, na dua ndio mukhul ibada, ama kama ilivyokuja katika hadithi, huwa ibada, dua ndio ibada yenyewe. Muombe kwa wingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fa idha faraghta, ukimaliza, fansab, nyoka, endelea katika kufanya, kuwa na istikama katika ibada yako. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, yani ushughulike na Mola wako, utake msaada kutoka kwake. Aya hizi mbili ni kama zile mbili ambazo kwamba ziko katika Suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe tunaabudu na kwako wewe tunataka msaada. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ndio Surat Ash-sharh ama Suratul Inshirah ama Surat Alam Nashrah, ambayo kwamba aya zake ni 8 kama tulivyoona, na imezungumzia kadhaya nyingi, imezungumzia kukunjuliwa kifua cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, na vile vile kuondolewa uzito katika mgongo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu pia akatubainishia kuwa uzito huwa na wepesi mara mbili, lakini akamalizia kwa kutuhimiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudumu katika ibada na kuwa na istikama katika ibada na kumwomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya ibada yoyote, sawa ni swala, sawa ni saumu, sawa ni kufunga, sawa ni haji, ibada yote iliyokifanya watakana uombe baada yake, na bidhat swala ambayo kwamba ndiyo ibada iliyokuwa tukufu zaidi. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, inshallah, mpaka tutakapokuwa tena pamoja katika darsa itakayofuatia tukiwa na Surat Ad-Duha, moja katika sura pia adhimu ambazo kwamba zimebeba maani makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku elimu yenye manufaa, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.